Zungumze ki magoli matano matano. Mambo kwanza.
Safi vipi yani?
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Safi.
Mambo ni mazuri, mmeondoka na ushindi wa magoli matano na mchezo mzuri. Stephane Aziz Ki akiondoka na magoli yake matatu baada ya kuimbwa sana kwamba ameshuka kiwango, hawezi tena kucheza hapa, ni kiungo wa kawaida kawaida. Tuanzie kwanza, tumpe minyama yake kwa siku ya leo.
Wanaomzungumzia Aziz Ki hawamfahamu vizuri. Na of course mpira wa football au mpira wa miguu ni mchezo wa kuheshimu sana. Mchezaji hawezi kukosa kufanya vizuri mechi mbili uanze kumzungumzia vibaya, hapana. Sisi tuna uvumilivu na wachezaji wetu, na ndio maana tunaweza kukaa na Dumbi hata miezi minne mitano tunamvumilia, unaona leo akacheza. Kwa hiyo sisi watu wa Yanga ambao tunauelewa wa hicho kitu hatuwezi kumzungumzia mchezaji vibaya.
Kwanza leo mpira mmeupiga.
Sio leo tu. Yanga isipocheza wiki nzima kuna watu wanapungua. Mwanangu hapa alikuwa na kitambi.
Ile Yanga ya mechi mbili zilizopita chini ya Cedric Kaze tumeisahau kidogo, leo tumeona tena Yanga ya Profesa Nabi.
Ndio maana nikawa nasema Yanga ikishakuwa na benchi kubwa la ufundi, kuna kocha wa kipindi cha kwanza, kuna kocha wa kipindi cha pili. Of course mechi mbili mfululizo tulicheza kule Kongo, kocha wa kipindi ninachokijua mimi alikuwepo, kaiongoza Yanga ikishinda goli moja ikimuua TP Mazembe. Kocha yule yule ambaye namjua ni wa kipindi cha ngapi, kaiongoza Yanga kumfunga Geita hapa goli moja. Of course leo tumeona sasa benchi la ufundi limeongezeka. Profesa alikuwepo pale, mtu kala mkono. Mimi niseme hizi ni salamu tosha kuelekea mechi ya dabi. Niwaambie mashabiki wa Simba wakae mkao wa kula, kuna surprise inakuja.
Frank, mimi nikizungumza na wewe najua kuna kitu ambacho unataka utume salamu na umeshaanza hapo, umeambia bwana huu ni mwanzo tu, lakini kikubwa yale mapokezi yenu ya Rivers United yamenitisha.
Sisi kila mechi kwetu ni finali. Tunaanza moja kwenda nyingine. Of course msimu uliopita sisi tulikuwa tuna ubingwa bila kufungwa. Umeelewa? Msimu huu ligi hii tulikuwa tuna mechi 49. Maana kikosi chetu kinaimarika kila siku inavyoenda. Leo tuna mechi ya 12 kama sikosei. Maana hizi ni pointi za kutosha kabisa. Of course kwa wale wenzangu ambao huwa wana tabia za kubeti au kubashiri, zile mechi 49 tayari wewe ni tajiri. Hizi mechi 12 tayari wewe ni tajiri. Nikuonee huruma wewe ambaye unamuua Yanga kwenye kubashiri kwako, utakuwa maskini.
Watengeneze pesa tu, matokeo mnayo.
Yaani full squad kikosi cha Yanga kikiwa watu wakiwa sabu, wale wanaocheza, ukiangalia performance ya timu, mwangalie Bernard Morrison, mwangalie Mayele, angalia Aziz Ki, ukikompare na kikosi cha ligi kuu ya Tanzania bara kingine chochote, utakuwa hujauheshimu mpira wa miguu.
Matamanio ya mashabiki wengi kumuona tena Fiston Kalala Mayele, wenyewe mnamuita si nani wa Kongo kule, kwamba ateteme tena, waoneshe wanyama kwamba mchezo unachezwaje.
Leo ndoto za mashabiki wa Simba niseme zimekufa. Wakitaka Mayele labda aumie afanyeje? Mwenyezi Mungu hiyo dua kalitupia mbali. Niwaambie tu tarehe 16 Mayele yupo na mtetemo utaendelea kama.
Kile kilichofanyika raundi ya kwanza kitarudiwa.
Sasa hivi tunataka tuongeze dozi kwa sababu hawataki kututajia umri wao. Tukiwauliza kuna timu hapa inataja umri, haitaji umri.
Umri wa nani sasa hapo Frank? Na maana kuna wachezaji hawatajui umri wa ukweli.
Nasema hivi, kuna klabu ambayo wachezaji wao pamoja na timu yao hawataki kutaja umri wao. Kwenye mashindano makubwa hawataki kusema namba yao ni ipi. Kwenye umri wa wachezaji wao hawataki kusema namba zao za wachezaji ni zipi. Kwa hiyo tarehe 16 pumba na mchele zitafahamika.
Baada ya kumkosa kwa muda mrefu Bernard Morrison, leo hii tumemshuhudia tena na akaweka kambani goli la tano kwa mchezo wa leo dhidi ya wana Super Nkurukumbi, nikiwazungumzia Kagera Sugar. Tuanzie hapo, Morrison amekiwasha kuelekea dabi.
Ya, ni goli ambalo bado kidogo nidondoke jukwaani kwa sababu sikutarajia angefanya kitu kama kile. Sasa hivi mashabiki wa Simba au mashabiki wa mpira ambao timu yao haijakutana na Yanga msimu huu, hili ni salamu kwao mbaya sana kwa sababu BM ambao ninayemfahamu mimi ndio huyu karudi. Niseme tu waandae ndimu, waandae na pilipili. Dawa inakuja.
Katika pitapita zangu Frank, nimekutana na hii, wamesema dabi zote zilizopita, lakini dabi hii itakuwa ya moto, maana wote wamesema wote wakubwa, na sasa hivi mmejipanga wote.
Kwanza ni hao wamedanganya kwa sababu ukimkompea wao wana wachezaji wawili wanaowasifia. Utamkuta Baleke ambaye ni mchezaji wa kuizifunga timu ndogo, utamkuta wanamsifia Chama ambaye huwa akipewa pasi anakaa upande mmoja peke yake. Sisi timu nzima karibia wachezaji 11 wote.
Mchezaji bora wa klabu bingwa
Nani mchezaji bora wa klabu bingwa wa ligi hapa?
si Chama?
Wa klabu bingwa.
Barani Afrika.
Kwenye assist ligi kuu yupo.
Sisi mchezaji bora hiyo kwa kura yangu singeweza.
Hamjaipitisha?
Hatuwezi kuipitisha kitu kama. Kwa sababu mchezaji bora sawa anacheza katika kiwango chake, lakini haiwezekani mchezaji huyo aperform kwenye klabu moja tu useme huyu mchezaji bora, hapana. Mchezaji
Tumeshuhudia magoli mengi hii leo, tumeshuhudia magoli mengi sana Frank, ila goli la nikimzia Ziki, ile goli lake la pili kwanza, ulilishuhudia lakini ulipepesa macho pembeni ukakuta watu wanashangilia.
Kwanza nishukuru waandishi wa habari wamegundua goli la Aziz Ki ni zuri. Mimi niseme tu watakavyoshindwa kulipa goli bora la ligi itakuwa kuna uonevu au kuna upendeleo ambao upo. Labda itokee miujiza wachezaji wengine wafunge magoli kama, lakini niseme sio kawaida yake. Aziz Ki anafunga magoli katika mazingira magumu. Akiwa ASEC Mimosas alishawafanyia Simba kitu cha ajabu sana. Alifunga uwanja wa Taifa, akafunga kule. Kwa hiyo sio mchezaji wa kumkompea na ligi ya hapa. Sana sana tu tuipe heshima ligi yetu na Aziz Ki anacheza ligi ya Tanzania.
Kuna